Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa utajiri wa chumba cha maiti. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Msimuliaji wa mkasa huu anaitwa Bwana Salam. Anasema kutokana na hali ngumu ya maisha na ili niilishe familia yangu kwa vile sikuwa na kazi, hivyo ilinibidi nitafute kazi ya kufanya. Ndipo nilipopata kazi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti au mochwari. Tangu awali mimi ni jasiri mkubwa. Sijawahi kuogopa maiti hata siku moja. Ninao uwezo wa kulala na maiti hata ndani ya msitu mnene bila kuogopa lolote lile. Ndivyo nilivyoumbwa na kila binadamu kaumbwa kivyake. Siku yangu ya kwanza kuanza kazi, nilimkuta mfanyakazi mwenzangu aliyeitwa kwa jina moja Makamba. Makamba amekuwa akifanya kazi mochwari kwa miaka mingi. Mtu aliyekuwa akifanya naye kazi aliacha, hivyo akawa peke yake. Ndipo nafasi ilipotoka, mimi nikajitokeza. Kufanya kazi mochwari hakupendwi kabisa na watu kwa sababu ya uoga. Hata Makamba alipoambiwa atafanya kazi na mimi, hakuamini kama ningeweza. Nilimuhakikishia anaweza sana. Lakini akaniuliza sababu iliyonifanya kwenda kuifanya kazi hiyo ya kuogofya. Ndipo nilipoanza kumsimulia. Awali kuanzia mwaka 2007 mimi nilikuwa mvuvi wa samaki kwenye pwani ya bahari ya Hindi, Dar es Salaam. Nilikuwa navua kwa kutumia mtumbwi niliyokodi kwa mzee mmoja anaitwa Jambala. Hata hivyo kazi ya kuvua haikuwahi kunibadilishia maisha, kwani licha ya kukesha ziwani usiku kucha, samaki niliyokuwa nawapata ni wachache, na baada ya kuwauza fedha nyingi zilitumika kulipia mtumbwi ambao nilikuwa nalipa kwa siku, lakini pia kulipia ushuru na kidogo ndo matumizi nyumbani, ambapo nina mke na watoto watatu. Kutokana na hali hiyo niliendelea kuishi kwenye vyumba viwili vya kupanga, tena vidogo, ambapo hata mgeni asingeweza kukaa kwa siku kadhaa. Maisha hayo kusema ukweli sikuyapenda, ila nilikuwa sina jinsi tu, na nilizidi kupambana siku hadi siku, nikiamini kwamba kuna siku tu itafika nitakuwa sio mimi yule wa kuishi kwa shida. Maisha hayo kusema ukweli sikuyapenda, ila nilikuwa sina jinsi tu, na nilizidi kupambana siku hadi siku, nikiamini kwamba kuna siku tu itafika nitakuwa sio mimi yule wa kuishi kwa shida. Siku moja mimi na mpangaji mwenzangu mmoja tulikaa nje ya nyumba tukizungumza kuhusu mwenye nyumba yetu kumlipa pesa ya bili ya umeme. Halafu kumbe anaila. TANESCO wakakata umeme. Katika mazungumzo hayo tulijikuta tukijadili maisha yalivyokuwa magumu na hali zetu zilivyo. Mwenzangu akasema, mwenzio, juzi nilikwenda Handeni kwa mganga wa kienyeji. Aliniangalizia mambo yangu, akasema nimeibiwa nyota na wachawi. Ndio maana sifanikiwi kwa kila jambo ninalolifanya. Lakini aliniosha kisha kairudisha nyota yangu. Kwa hiyo ndio naanza upya hapa nione kama nitatoka. Kiukweli sikuvutika sana na maelezo yake. Kwa vile kama yeye alikwenda kwa mganga Handeni tu, mimi nilishakwenda Magu nikaenda Rukwa. Mpaka Shinyanga vijijini nimefika. Nimeshaogeshwa mpaka mwisho kule Rukwa. Badala ya kuogeshwa mganga aliniambia niogele kabisa ziwani. Lakini bado mambo ni magumu. Imefika mahali nikahisi labda nibadili shughuli ya kufanya. Labda nifanye kazi ya kutengeneza koroboi kwa wingi na kwenda kuziuza vijijini. Huenda nikabadili maisha yangu.
Nilimwambia yule mpangaji mwenzangu anaitwa Isaya. Basi tuliongea mengi sana na yule mpangaji mwenzangu, hasa hasa kuhusu maisha na namna ya kutoka kimaisha. Lakini mwisho wa yote kila mmoja aliingia ndani kwake kulala baada ya gari la polisi kupita mara tatu likifanya doria katika maeneo yetu. Wakati namsimulia hayo Makamba alikuwa akinikazia macho tu kwa mshangao. Au pengine kuna mambo aliyokuwa akiyawazia kichwani mwake. Basi nikaendelea kumwambia. Siku moja nikiwa kwenye shughuli yangu kama kawaida, majira ya saa 2 usiku, kwa mbali ufukweni nilimwona mtu amechuchumaa. Kwa kutumia mwanga wa mwezi nilibaini amenipa mgongo. Wakati huo nilikuwa nikitembea kuelekea usawa wake, huku nimebeba samaki wachache ndani ya kapu. Nilipomkaribia niligundua mtu yule alikuwa mwanaume. Alivaa suruali nyeusi na shati la damu ya mzee na alichomekea. Chini miguuni sikumwona vizuri. Nilishtuka sana kumwona mtu aina ile katika mazingira yale ya ufukweni, halafu amevaa kinadhifu. Wengi tunaokuwepo ufukweni au majini, mavazi yetu siyo ya utanashati. Nilisimama nikaangalia nyuma. Hakukuwa na mtu yeyote. Nikaangalia huku na kule, pia sikuona binadamu yoyote. Maswali makubwa kichwani mwangu yalikuwa haya: kwa nini yule mtu awe pale na kwa staili ile ya kuchuchumaa? Yeye ni nani? Anatafuta nini pale? Angekuwa amesimama ningedhani ni mtu wa maliasili. Wao ndio huwa wanakuja kuja, lakini pia sio usiku. Basi moyo wangu ulinisukuma nikapite tu, na kisha kuendelea na mambo yangu. Kama kuna baya litakalotokea nitakabiliana nalo kama mwanaume mpambanaji. Nilitembea mpaka nikawa nampita yule mtu, lakini huku damu mwilini zikinisisimka na mapigo ya moyo yakienda kwa kasi sana. Hata hivyo sikutaka kugeuka. Lakini baada ya kwenda hatua kama 7 mbele yangu nikasikia naitwa, "Ndugu." Niligeuka bila kuitika. Yule mtu alikuwa bado amechuchumaa, akasema, "Njoo." Kwa sababu alisema neno ndugu, hofu ilipungua. Niliamini si mtu mbaya. Nikamfuata huku nikisema usiku. Yeye akajibu mchana, angejibu usiku ningekimbia. Kufika alinyosha mkono akanipa kipande cha karatasi cheupe akasema, "Nipigie simu kesho kuanzia saa 7 mchana na kabla ya saa 10 jioni." Hapo hakuniangalia usoni. Yaani hatukukutana macho. Ila sasa niliweza kumwona vizuri zaidi. Alivaa miwani ya macho, nywele fupi nyeusi na alivaa tai nyeupe. Kwa kweli alikuwa nadhifu sana. Pia nilibaini kuwa alikuwa amechomekea shati. Nilipoipokea ile karatasi nikaitia mfukoni na kuendelea na mambo mengine eneo lingine, ambalo haikuwa rahisi kujua kama aliendelea kuwepo pale alipochuchumaa au la. Nilipokea ile karatasi nikaitia mfukoni na kuendelea na mambo mengine eneo lingine, ambalo haikuwa rahisi kujua kama aliendelea kuwepo pale alipochuchumaa au la. Mimi niliendelea kuvua samaki mpaka kuna pambazuka. Siku hiyo sikupata mzigo wa kutosha kama wenzangu, lakini nilishukuru kwa kidogo hicho hicho. Wateja walifika, nikauza mzigo wangu na kurudi nyumbani. Nilioga na kulala huku nikiwa nimechoka sana kimwili na kiakili pia. Kuja kuamka ilikuwa yapata saa 6 mchana. Nikiwa macho sasa nikarudia lile tukio la jana yake usiku kule ufukweni. Ndugu, njoo. Sauti yenye maneno hayo ilijirudia rudia kichwani mwangu. Nikatoka kitandani. Nikaifuata kaptura yangu niliyovaa jana yake ufukweni. Niliitoa ile karatasi. Ilikuwa ni namba ya simu iliyoandikwa kwa kurudia rudia wino.
Niliangalia saa nikajua muda wa kumpigia yule mtu bado. Lakini sasa nikazama kwenye mawazo sahihi kumuhusu yeye. Anaweza kuwa nani? Ana shida gani na mimi? Kwa nini aje usiku? Kwa nini achuchumae? Je, akinieleza shida yake yoyote nitakuwa tayari kumsaidia? Basi haraka haraka nilibaini kuwa yule mtu huenda ni mwenye pesa zake. Anataka kuingia kwenye biashara ya uvuvi. Kwa hiyo anatafuta mtu wa kumfanyia kazi. Wapo matajiri wa hivyo, utakuta mtu anamiliki boti au mitumbwi ya kuvulia, lakini amewaajiri watu, si yeye anashiriki. Mnamo saa 7:05 nilimpigia simu yule mtu akapokea. Naamini wewe ni yule niliyekupa namba jana usiku? Aliniuliza bila salamu. Ni mimi, nilimjibu kisha akakata simu. Nilipompigia tena hakupokea. Nikaamini huenda ana mambo mengi, nikaacha huku nikitarajia kwamba lazima angenipigia. Saa 10 kasorobo akanipigia. Nataka kukuonesha njia ya utajiri ndugu yangu. Mimi nipo mganga mzuri wa kienyeji. Pale ufukweni nilifuata dawa za makonokono ya baharini. Lakini nitafanya hivyo endapo tu utakuwa tayari, alisema bila maelezo mengi. Niliamini kwa jinsi alivyotumia muda mfupi kuniambia, maana mimi huwa naamini watu wenye maneno mengi sio watekelezaji. Niko tayari ndugu yangu. Tena utakuwa umenisaidia sana, maana maisha ninayoishi mimi na watoto wangu kusema ukweli hata nikikusimulia hutaweza kuamini hata siku moja. Sasa sikia, nakupa maelekezo ya kufanya, aliniambia yule mtu. Mimi ndo nikajikuta naongea sana kuliko yeye. Alinielekeza vitu vya kufanya awali. Halafu akanielekeza mahali ambapo niende kutupa hivyo vitu ambavyo nitavifanya. Nilifanya maelekezo yote ya awali bila kumwambia mke wangu. Halafu nikaenda mahali ambapo nilitupa makaratasi yenye uchafu niliofanya. Na uchafu huo ulitoka mwilini mwangu. Na alisema ndiyo nuksi niliyokuwa nayo. Miongoni mwa maelekezo ya yule mtu aliyesema ni mganga ni kuhakikisha nakaa kwa siku 7 bila kwenda kuvua. Nilifanya hivyo. Nilipotea kwa siku hizo 7. Zilipotimu ndo nikaenda kuendelea. Ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kuvua samaki kwa wingi mpaka kushangaa. Siku hiyo kwangu tayari niliona utajiri mbele yangu upo waziwazi kabisa. Mpaka kuna kucha ufukweni nilikuwa na mzigo mkubwa wa kutosha. Tena sikuwa navua kuelekea kina kirefu kama zamani. Nilishangaa sana na kukiri kwamba kweli duniani kuna waganga jamani. Wateja walipofika ufukweni walichangamkia zaidi kwangu kuliko kwa wenzangu. Mvuvi mmoja akaniambia anahisi nilipopotea siku 7 nilikwenda kuchanjwa chale mwilini mwangu. Najua alisema vile kwa sababu haikuwa kawaida yangu kupata samaki wengi kiasi kile. Wengine hawakuniambia kitu zaidi ya kuniangalia kwa macho yenye mshangao mkubwa. Wengine waliniangalia kwa macho ya husuda. Niliuza mzigo hadi saa 1 asubuhi nikaweka mfukoni shilingi 300,000 kwa wakati huo. Kwa sasa ningeweza kusema milioni 3. Siku hiyo nilipofika nyumbani nilitoa kitita chote cha pesa na kukiweka mezani. Mke wangu akanitumbulia macho yaliyojaa mshangao mkubwa sana. Ndani ya miezi 3 tu nikawa nimenunua kiwanja na kuanza na msingi kwanza, na yule mpangaji mwenzangu akawa anafanya kazi na mimi. Miezi 3 mingine mbele nikaanza kupata maajabu. Watoto wangu walikufa mfululizo wakipishana miezi mitatu mitatu tu. Niliumia sana sana moyoni. Mimi na mke wangu tuliamini kwamba vifo vya watoto wangu vina mkono wa yule mganga. Hivyo niliamua kuachana na kazi ya uvuvi na kisha kuwa mwangaikaji tu nikisaka pesa ya kula.
Pia niliamua kuhama pale nilipokuwa naishi kwa vile kuna mama aliniachia nyumba yake niishi nikiitunza kule Chanika. Yeye alihamia nyumba yake nyingine ipo Kibamba. Sasa kutokana na hali ngumu ya maisha, ndiyo nikaamua kuja hapa kuomba hii kazi ya mochwari. Ni kazi inayotisha na kuogopwa na wengi, lakini mimi siogopi, ni jasiri sana. Basi Bwana Salamu, pole kwa yote yaliyokupata na Mungu akujalie yaliyo ya heri tu. Asikuache upate mazito mengine. Makamba aliniambia akiwa ameshanikaribisha kuanza kazi na yeye pale mochwari. Basi nilianza kazi mochwari. Na niliambiwa nijifunze kwa siku kadhaa nikiwa na Makamba, halafu mbeleni tutapangiana shifti au zamu ya kila moja kuingia kwa wakati wake peke yake, mwingine akiwa katika mapumziko yake. Ilikuwa saa 6 usiku. Alikuja mwanamke mmoja akiwa na gari lake la kifahari zuri sana. Ndani ya gari hilo mlikuwemo vijana wengine. Mwanzoni mimi nilijua wameleta mwili wa marehemu, ingawa pia haikuniingia sana akilini kwa sababu ya aina ya gari walilokuja nalo. Wengi wanaopeleka maiti zao mochwari hutumia magari yenye muundo wa bodi la wazi au niseme pickup. Basi yule mwanamke alishuka. Makamba akaonesha kumchangamkia sana. Nikabaini kwamba wanafahamiana kitambo. Walisimama mbali na mimi wakaongea, kisha Makamba akarudi na kuniambia, Bwana Salamu, kuna vijisenti kidogo hapa vimejileta vyenyewe. Huyu mwanamke huwa na kodi maiti hapa na kisha kwenda kulala nayo kwa muda wa makubaliano, kisha anairudisha, aliniambia Makamba. Nilishtuka sana kusikia taarifa hizo, kwani zilikuwa ngeni kwangu, kwamba binadamu anaweza kukodi maiti na kwenda kulala nayo nyumbani kwake. Nilikuwa na maswali mengi kwa Makamba, lakini mazingira ya pale hayakuwa rafiki kwangu. Makamba alimtaka yule mwanamke aite vijana wake ili tuibebe maiti moja na kuingiza ndani ya gari. Tulifanya hivyo. Kwa kweli ni hali ambayo haitazamiki vizuri wala kuelezeka sawasawa. Kwani maiti ile tulipoingiza ndani ya gari, tuliikalisha kwenye kiti cha abiria cha nyuma. Tukaifunga mkanda wa usalama ule unaopita kifuani kwa abiria, kiasi kwamba endapo tungekutana na askari wa doria angejua ni abiria amelala tu. Basi baada ya zoezi hilo kukamilika, yule mama alimuita Makamba garini, akaongea naye kisha akaondoka zake. Ndipo nilipoanza kumuuliza Makamba kuhusu tukio lile. Makamba, nilimuita. Naam Bwana Salamu. Hebu niambie kuhusu huyu mwanamke kuchukua maiti. Yaani yeye ni ya nini? Nilimuuliza swali. Makamba alicheka kwa sababu yeye alijua mimi nipo gizani, yeye yupo kwenye mwanga, anajua kila kitu. Hiyo ni adili letu lililopita kwa yule mama. Ile maiti anakwenda kulala nayo tu kisha atairudisha. Hiyo ni kwa mujibu wa mganga wake wa kienyeji katika kusaka utajiri katika dunia hii. Sasa ili biashara zao au utajiri wao uendelee kudumu, mtu anakuwa hana la zaidi ila kujipa ujasiri wa kufanya hivyo. Ndiyo maana unayaona hayo yote. Kuna siku nyingine wanakuwa watano kwa wakati mmoja, lakini kila mmoja na maiti yake bila kujuana. Mfano, huyu mwanamke aliyetoka na maiti ile atakwenda kulala nayo chumbani kwake mpaka alfajiri, ndiyo atairudisha. Ndivyo mganga wake alivyomwelekeza. Na utakuta ametajirika sana, ndiyo maana hawezi kuacha. Kinachotakiwa ni kuwa jasiri tu. Nilihema kwa nguvu kisha nikamtumbulia macho Makamba. Nikamuuliza swali lingine. Sasa huyu mwanamke analala na maiti akiwa na wale vijana au peke yake? Anatakiwa alale yeye tu.
Tena chumbani mwake. Na chumba kinatakiwa kiwe na giza totoro, ndio dawa inavyotakiwa kufanya kazi, alisema Makamba. Makamba, kama utajiri wenyewe ni huu, lazima mtu awe na moyo kama wa mimi na wewe. Nilisema. Ni kweli kabisa Bwana Salamu. Sasa Makamba, ile maiti anakwenda kulala nayo akiwa anafanya nayo mapenzi au analala nayo tu? Nilimuuliza tena. Anatakiwa kulala nayo tu, kutegemea na masharti ya maelekezo ya mganga. Wengine wanaambiwa wafanye nazo mapenzi. Sasa kwa maiti za kiume inakuwa kazi sana. Ila inaweza mwanamke akawa kama anafanya nayo mapenzi hata kama sio katika ukamilifu wote. Kwa wanaume wao wanaweza kuingilia maiti ya mwanamke katika ukamilifu wote, tena inavyotakiwa kutokana na maumbile yao. Yaani Bwana Salam, haya mambo ya utajiri yasikie tu au uyaone tu kwa matajiri wenyewe, lakini yana mambo mengi sana. Kuna matajiri wapo hapa mjini. Ukiwaona wana mali kubwa kubwa, nyingi sana. Wanatembelea magari ya kifahari ya pesa nyingi, lakini wanapolala huwezi kuamini ukipaona kwa sababu tu ya masharti. Hivi unajua kwamba wapo matajiri wengine hawaji kubeba maiti hapa kwenda nazo nyumbani, bali wanakuja kufanya mambo yao hapa hapa. Kuna matajiri wanaambiwa walale na maiti dakika 10 tu wakiwa wamekumbatiana. Sasa mtu kama huyu hawezi kwenda na maiti nyumbani. Anakuja hapa, anaingia mochwari, anaikumbatia dakika 10 zake, basi anaondoka zake, alisema Makamba huku uso wake ukionesha kushangaa hata yeye. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.